Ndugu zangu wana Uyovu, mimi nimekuja kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii na Mheshimiwa Waziri Balozi Pindi Chana amenituma kuja kusema haya. Kwanza kabisa, tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye maeneo ya hifadhi. Serikali iliwahi kuruhusu wananchi wafanye shughuli za ufugaji wa nyuki ili waendelee kuzalisha, wajiendeleze kiuchumi kwa kupata mazao yanayotokana na asali, nta, sumu ya nyuki, maziwa ya nyuki na kadhalika. Lakini ni serikali hii hii ikaleta tena mwongozo mwingine unaosema kwamba wafugaji wasitishe zoezi. Tuliomba kwamba wafugaji wa nyuki walioko kule hifadhini waendelee shughuli za ufugaji wakati serikali inaangalia utaratibu mwingine. Sasa ndo kauli ya serikali ambayo tuliitoa wakati ule. Kwa hiyo kama kuna kauli nyingine, leo nimekuja tena kuibatilisha. Swala hili limejitokeza si kwa matakwa ya serikali, lakini kwa kuzingatia taratibu zilizomo ndani ya wizara na kwa kuzingatia eneo lile lilipandishwa hadhi. Mnakumbuka mwanzo lilikuwa pori la akiba na sasa hivi ni hifadhi ya taifa ya Kigosi. Kila pori lina sheria zake. Unapolipandisha hadhi, linapoenda kwenye hifadhi za taifa linakosa sifa za shughuli za kibinadamu kufanyika ndani ya hifadhi. Na ndiyo maana TANAPA waliwapa maelekezo ya kuondoa mizinga hifadhini. Lakini kwa kuwa tunatambua kuna uzalishaji mkubwa wa asali na mazao mengine yanayotokana na nyuki, na kwa kuzingatia serikali yenyewe ndio imeendelea kuhamasisha ulinaji wa asali na kujiendeleza kiuchumi kutokana na vyanzo hivi vya kiuchumi, wafugaji wataendelea kukaa ndani ya hifadhi. Serikali itaendelea kuangalia maeneo mbadala ya kuwaendeleza hawa wafugaji nyuki waendelee na shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, shughuli hizi zitaendelea kwa utaratibu ule ule ambao tumeuweka, kwamba inapofika wakati wa kwenda kufanya maandalizi mtaingia kwa kibali, na ikifika wakati wa kwenda kulina asali mtaingia kwa kibali. Sasa niwaombe, pale mlipoweka mizinga msiendelee kusogea tena, kwa sababu mnapoendelea kusogea mnahatarisha nini? Uhifadhi. Lazima tutunze mazingira, tusikate miti ovyo, tusichome moto miti. Tuna kiwanda chetu kiko pale makao makuu ya halmashauri. Kiwanda hiki kitakuwa kinakusanya mazao yote ya nyuki, si ndio? Walina asali wote, serikali itawasimamia kuhakikisha zao la asali linaongeza mnyororo wa thamani, na thamani yake muhakikishe mnaenda kuuza kwenye kiwanda cha serikali ambacho chenye uhakika zaidi. Msiuze kwenye njia za uchochoro, wanawapunja. Serikali ina mpango wa kuanzisha Manzuki. Manzuki ni eneo maalum ambalo linakuwa limewekwa na serikali au mtu binafsi, linatengenezewa mizinga, linajengewa kabisa, inakuwa kama ni nyumba ya nyuki, lakini unaweza ukaweka mizinga hata 1000, hata 2000, hata 10,000, itategemea na idadi ya mizinga iliyopo, lakini inakuwa ni eneo mojawapo la uzalishaji tu wa asali, kuliko hii ya kwenda unatundika mti, kesho yake unamkuta manyanda ameukata mti, unachanganyikiwa.